Labda nianze kwa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Upendo Mgimba, ni machinga, nafanya biashara eneo la Mlandege. Ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza majira ya saa 11 nilikuwa eneo la mashine tatu. Walitokea migambo bila mimi kujua kwa wametokea wapi, wakaja kubeba mali yangu. Nikiwa ninafuatilia mali yangu, akaniambia natakiwa niende nikaongee na mwanasheria ili niweze kurudishiwa mali yangu. Lakini nilipofika hapa manispaa kuja kufuatilia huo mzigo, kabla sijaonana na mwanasheria, migambo walijitokeza wakaanza kunipiga.
Nini kilifuata baada ya hapo?
Walivyonipiga wakaniacha nikakaa humo ndani hapo kwenye hicho kiji ofisi chao mpaka majira ya saa 3. Ilivyofika saa 3 wakaniambia natakiwa niandike majina ili niende kituo cha polisi. Nikaandika majina, nilipoandika majina wakanipakia kwenye gari wakanipeleka polisi. Kufika polisi hawakutoa maelezo yoyote kwa wamenipiga au wamefanyaje. Wakasema watu tunaomba tuwaache hapa, tutakuja kuwachukua kesho. Tulikuwa wawili.
Bado ukiwa mvunjika, ukalala polisi?
Ndio, nikiwa nimepigwa. Sijui kama nimevunjika, ila nilijua tu kuwa nimepigwa. Nilivyoenda pale nikalala. Asubuhi kulivyokucha wakaanza kushauriana askari. Katika kushauriana kwao wakawa wanasema mmoja anatoa maelezo kuwa tuwapigie ndugu waje wamchukue wampeleke hospitali. Wengine wakasema hapana, huu swala la kwenda hospitali sio kesi yetu sisi, ngoja tuwapigie manispaa waje wamchukue. Katika kujadiliana hivyo, mmoja akapiga simu kwa dada, lakini dada alichelewa kufika, akawa ametangulia kufika Migambo. Walipofika Migambo wakaja na bajaji wakanipakia, wakanileta tena manispaa. Wakanileta tena hapa manispaa. Kufika hapa manispaa sikupata msaada wowote, nilikaa mpaka saa 2 ya usiku. Ndo baadaye wakatoa majibu kuwa wao umesamehewa, unatakiwa uende tu nyumbani. Ila yule mwenzangu aliambiwa aende akatafute 200,000 kwa ajili ya kutoa faini. Mimi niliwaambia 200,000 sina, akaniambia wewe umesamehewa, ila usirudie tena kuonekana mashine tatu. Nikamwambia sasa mimi kutembea siwezi, nafanyaje? Ndo akatafuta wao bodaboda wakanipakia, nikaenda nyumbani. Sikutibiwa, sikufanya chochote. Nimekaa nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Jumatano nikaona maumivu yananizidia, nikamwambia mama, wanao nimesha kurudishia, naomba unisaidie nenda hospitali, nasikia maumivu makali. Akanibeba mama siku ya Jumatano na kunileta hospitali. Kaambia mama, kabla ya kwenda hospitali tunatakiwa tuchukue PF3. Tukaenda kituoni tukachukua PF3. Tulivyochukua PF3 tulipewa masharti. Akasema mnapochukua hii PF3 mkitibiwa salama, mrudishe PF3 ikiwa imejazwa na daktari pamoja na muhuri wa daktari. Na kama atakuwa amelazwa basi wewe mzazi urudi kuja kurudisha ripoti ya matibabu yake. Wakasema mama sawa. Tukatoka tukaelekea hospitali. Tulianza na hospitali ya Frelimo. Tulipofika kule akasema sisi hili jambo kwetu ni changamoto, mashine hazifanyi kazi. Nikarudi nikaenda government. Nilivyoenda hospitali ya rufaa nikaanza prosesi kwa upya, nikatumia gharama. Inafika majira ya saa 2 wananiambia mguu wako hauna shida sana, ila unaonekana wamebonda kwenye jointi humu, baadhi ya mishipa na mifupa ndio iliyofanya nini, iliyopata mkwaruzo, lakini haujavunjika, umeteguka tu, mishipa tu ndio imepata shida. Nikamwambia sawa. Ikawa imebaki x-ray ya mkono, hela sina. Nikakaa nyumbani. Siku ya pili yake ambayo ni siku ya Alhamisi nikarudi tena baada ya kuwa mama amekopa hela. Nikarudi tena. Nilivyorudi ndo akanipiga x-ray mkono. Alivyonipiga x-ray ya mkono wakagundua kuwa madaktari wakaniambia kuwa mkono umeteguka kwa mara ya kwanza, ila unatakiwa kuufungia ili ukae vizuri, usiendelee kuuchezesha. Nikaambia sawa. Wakaniuliza hela ya kufungia unao? Nikaambia sina hela. Akaniambia huo mkono unatakiwa kufungia. Akaniandikia na vitu vya kununua. Nikaambia hela sina. Nikarudi nyumbani kwa hiyo siku.
Nikakaa ilikuwa siku ya Alhamisi, Ijumaa hela haikupatikana, Jumamosi hela haikupatikana. Akina kaka ambao ni machinga wenzangu wakaja kuja kunisaidia, ndo siku ya Jumatatu nikaja kutibiwa kwa jitihada zao. Wakanileta hospitali nikapiga, wakanileta hospitali wakatafuta daktari, wakamfuatilia daktari aliyekuwa, wakakamilisha huduma zote za kunifungia mkono. Ila tulivyoenda kwa daktari wakati wa kufungia mkono alisema huu anatunyanyasa machinga, tunaumia, nimeacha watoto, nimeacha hawaendi shule, mimi nimewatoa nimewapeleka kwa mamangu kwa sababu namna ya kuwalea siwezi. Na hivi ndo mtu wa kubebwa tu nipeleke chooni, nibebe nirudishe ndani, waniogeshe kama mtoto mdogo, siwezi. Watusaidie, watusaidie, tunaumia.
Pole sana.
Asante.
Tukumbushe jina, unasema unaitwa nani?
Naitwa Upendo Mgimba.
Asante, pole sana.
Asante.
Naam, ni mtazamaji, kama ambavyo umeona ni huyo amevunjwa mkono lakini pia na mguu kama ambavyo ameeleza kisa chake kwa undani kabisa. Ameeleza kwa undani kabisa kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza kwenye sakata lake. Lakini kabla ya hapo ulimsikia katibu, ulimsikia mneki wa mkoa wa Iringa kwa maana ya Richard Kasela, yeye akijaribu kuwatuliza. Kesi yake inaonekana kuwa ni nzito kwa namna yake, na pengine ameona iko haja ya kukutana na Paul Makonda, katibu mwenezi wa CCM, ili pengine aweze kutafuta mwarobaini wa hoja yake ambayo pengine amekuwa akilalamikia kwa sasa.
Lucas Boniface. Hoja yangu mimi ni machinga. Na mimi ni moja ya watu ambao wamepata hasara kubwa sana hapa manispaa. Kiukweli manispaa watutendee haki pamoja na migambo. Sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo tunaotembea na matoroli humu barabarani. Sisi hatukai sehemu moja kama vile mama zetu wanaotembea na mboga na nyungo kichwani. Sisi tunaumia, mtangazaji. Mimi kama mimi ninatembea na mkokoteni, ninafukuziwa na mgambo. Wanakuja wananifukuzia ninakokwenda, mimi namfuata mteja alipo. Siendi mimi dukani kwa mtu nikasimama nikaanza kuuza, ila mimi ninamfuata. Mimi ni machinga, maana umachinga ni kumfuata mteja popote pale alipo na kumuuzia na kuondoka. Mgambo anafika anaanza kunifukuza, anaanza kuchukua rungu na kunipiga. Mheshimiwa, nimepigwa mimi, nimeumia, niliumia. Umeona? Niliumia kwa sababu ya mgambo. Wamechukua mikokoteni yangu yote mitatu iko hapa manispaa.
Hebu tuoneshe.
Hapa.
Yaani iko maana yake ni kipigo.
Wamenipiga. Walinipiga, waliniumiza, walinivunja mguu. Nimekaa mahakamani. Nimeenda manispaa, nimefanya biashara holela. Sasa mimi najiuliza kama endapo mimi muhangaikaji ambaye ninachukua na mkokoteni wangu naweka bidhaa nanunua sokoni naenda kutembeza barabarani ninakamatwa, niende wapi? Nikauzie wapi? Au nitembee wapi? Nimelipa mpaka 200,000, nimetoa mzigo, wamesema 200,000 haitoki na mzigo hautoki. Alafu hapo hapo tena wanakuja mgambo wanasema tunakuhitaji wewe mpaka ufilisike hapa mjini uondoke. Ni sheria ipi ambayo inasema hivi? Mimi nimefurahi sana kwa Mheshimiwa Makonda kuja. Ninaomba ombi langu kwake, mimi ni kijana, naomba msaada wenu, naombeni atusaidie hili swala. Hawa mgambo hawa wanatunyanyasa. Kuna mtu anaitwa Mangoma yuko humu ndani anajiita sijui afisa biashara. Anachukua rushwa, anakusanya watu watano, anasema nyinyi toeni 20,000 20,000 niwatolee vitu vyenu. Wamama wamekamatwa na nyanya, anatoa 20,000, nyanya za shilingi 2,000 au za shilingi 3,000, maparachichi. Haingii akilini. Mimi sijapendezwa na naomba Mungu atusaidie. Kiukweli mimi sijapenda.
Pole sana. Hiyo kesi natamani kufahamu uko peke yako ama mko zaidi ya mmoja? Nataka tujue
Tuko watano ambao hiyo kesi leo iko mahakamani tarehe 18 tunatakiwa kuitika mahakamani kwa mara nyingine.
Manispaa ndio imewashtaki nyinyi.
Manispaa imetushtaki na kila
Naam, ni wananchi walioko katika maeneo haya. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana na sisi, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya halmashauri ya manispaa ya Iringa. Ukiangalia hapa ni nje tu mtazamaji, lakini ndani ya ukumbi ambako baadaye pia tutaingia wako.